Kuku hao tunaojishughulisha nao, tuna aina tofauti za kuku kama mnavyoona hapa, tuna silki, tuna kuku ambao ni New Hampshires, watu wamezoea kusema kuku wa Israeli, tuna kuku ambao ni Brahma pamoja na bata mzinga na bata bukini. Ni kuku ambao wanamudu mazingira yoyote, unaweza kumfuga sehemu yoyote pasipo shida yoyote. Kwa mfano kwa hapa Dodoma tumeshafanya utafiti na tumesambaza kuku, huu ni mwaka wa 6 na kuku wao wanaenda vizuri pasipo changamoto yoyote. Napenda kuwashauri wananchi wote, wakazi wote wa Dodoma kujiingiza katika ufugaji wa kuku. Kuku wanalipa. Ukiangalia matajiri wengi wakubwa duniani wote wamebezi katika mifugo. Kwa hiyo tunawashauri sana tuingie katika ufugaji wa kuku. Hawa kuku tunawafuga katika mazingira mawili. Mazingira ya kwanza tunamfuga kama kuku wa ndani, lakini pia tunamfuga kama kuku wa nje. Kwenye kuku wa ndani ina maana utakuwa unamhudumia tu wewe mwenyewe, lakini ukiamua kumfuga kama kuku wa nje utakuwa unamhudumia nusu na yeye anajiokotea nusu. Katika maadhimisho ya Nanenane tumefaidi mengi sana kwa kuwa tumeweza kutangaza biashara yetu ya ufugaji wa kuku kwa miaka iliyopita, na sasa tumeweza kutangaza biashara ya kuku ambao ni giants, ambao ni broiler. Hawa broiler ni kuku wazuri wa nyama, wanakuwa kwa muda mfupi na pia wanakuwa na uzito mkubwa. Ni kuku ambao wanamudu mazingira na hawana changamoto yoyote. Tunapata wateja kila kona, na pia tunashauri wakazi wa Dodoma pia mjiunge katika ufugaji wa kuku. Tunashukuru kwa serikali, pia tunashukuru kwa jiji la Dodoma pamoja na wilaya zake kwa kutupa nafasi hii ya kujitangaza na kufanya biashara katika maonyesho haya.
Tumewaletea ndugu zetu wa mawateja wetu wa jiji la Dodoma ili na wenyewe waje kuone ni namna gani basi kuku analipa. Kuku ni faida, kuku ni very giant economy. Ni wakaribishe kwenye banda letu la Nanenane lililopo karibu na kijiji cha Protini. Mtakuja kujipatia bidhaa nzuri kabisa za kuku. Tunao vifaranga, tunao kuku wakubwa, wote kwa pamoja mnawapata hapa Urio Breeding Livestock. Karibuni sana. Maadhimisho ya mwaka huu, kwanza nishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kweli wamejitahidi kwa namna moja ama nyingine ukilinganisha na miaka mitatu minne iliyopita nyuma. Kwa sasa hivi ukijaribu kuangalia unapata ramani kamili ya eneo letu la kwa maana ya kijiografia. Hata ukimwelekeza mtu anakuelewa kwamba uko wapi, kwa sababu tumepangwa katika mpangilio maalumu, tuko katika uniform, kitu ambacho kwa kweli kwa namna moja ama nyingine miaka mitatu minne haikuwa hivi. Kwa hiyo waandaaji wa maonyesho haya kwa kweli, kwa maana ya Wizara ya Kilimo na Mifugo na Uvuvi, wamejitahidi kadiri ya uwezo wao kuhakikisha kwamba wakulima tunapata mazingira bora ya kuweza kuonyesha bidhaa zetu mbalimbali ambazo ziko mashambani kwetu huko. Kwa kweli ni wapongeze wananchi wa jiji la Dodoma kwa kweli, kwa namna moja ama nyingine wanakuwa na mwitiko mkubwa sana. Tangu tumekuja wamekuwa na mapokezi mazuri. Wateja ni wengi, wanatuunga mkono, wanakuja kupata elimu. Kwa hiyo ni watu ambao wana hamasa ya kipekee katika swala zima la ufugaji au katika swala zima la kilimo cha kuku. Kwa hivyo basi niwahamasishe zaidi hasa hasa kufuga kuku chotara. Wale kuku wa kienyeji ni sawa, ni kuku wetu wa kienyeji, lakini kwa namna moja ama nyingine wanatuchelewesha sana maendeleo, kwa sababu kuku wa kienyeji atakutagia mayai 10. Baada hapo atalalia siku 21, kwa hiyo atalelea tena miezi miwili mitatu. Tofauti na kuku chotara, yeye atakutagia mayai mfululizo. Kuku mmoja anaweza kukutagia mayai 280 mpaka mayai 300. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine wanakulima tunapaswa tubadilike, tuwe wakulima wa kisasa zaidi kama serikali inavyotuhamasisha.